10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Do you believe in love? How crazy.
Halo, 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 halo mabibi na mabwana, habari zenu? Hii ni Chapaulinge Production ikiwaletea matangazo haya moja kwa moja pembezoni kidogo mwa jiji hili la Arusha. Leo hii tulipo hapa, bibi harusi wetu mtarajiwa, kuna kitu kidogo anapenda kukushirikisha. Huenda kuna wageni wengine hapa hawamtambui bibi harusi wetu mtarajiwa ni nani, ametokea wapi, kwenye familia ya bwana na bibi nani, na je, unatambua mahali gani alikutwa? Je, unatambua nini kilitokea mpaka leo hii tunashuhudia ili tendo takatifu linalokwenda kufanyika siku chache zijazo? Kukuendeshea show hii mimi naitwa Venance Chapaulinge kutoka Chapaulinge Production. Kwa mawasiliano zaidi, kama utaenjoy kufanya kazi na sisi, karibu kwa nambari ya simu ya 0754 299 311 au 0783 299 311 au 0714 37 37 04. Tutakufikia mahali popote unapotuhitaji kwa huduma ya picha na video katika matukio ya aina yoyote ile. Tunawakaribisha sana. Kabla hatujaanza kumsikiliza bibi harusi wetu mtarajiwa, kuna kipaji chake kidogo ambacho nataka kukuonyesha kwa njia ya sanaa ya uimbaji. Karibu tumwangalie akitupa show yake, halafu mengineyo yatafuata. Karibuni sana.
All over the world, lift up your voice. Do you know who you are? Shout it loud, declare it. Believers anthem. Come on, let's go. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. Hey, all I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm working in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. I'm working in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. Hey. Hey.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Wakubwa zangu shikamoni, wadogo zangu mambo, wale tunaolingana, habari za saizi. Kwa jina naitwa Grace Samson Mkani Kasanda. Ni mzaliwa wa tano katika familia ya watoto 8 ya Mr. and Mrs. Samson Mkani Kasanda. Na pia mabinti tuko watatu, mimi ndiye binti wa kwanza. Nimezaliwa mkoani Arusha katika hospitali ya Mount Meru. Zaidi ya yote, kielimu nimeweza kufanikiwa kusoma kuanzia elimu ya msingi mpaka chuo kikuu, mpaka sasa ni mwanasheria na ni mtumishi wa umma. Kipekee kabisa nipende kuwashukuru wageni wote walioshiriki katika kufanikisha hafla hii kupitia michango yao na mawazo yao. Zaidi ya yote, Mwenyezi Mungu awabariki kwa pale mlipojitoa kwa ajili ya kufanikisha sherehe hii. Zaidi niwakaribishe mburudike na mfurahi. Karibuni sana.
Naam, mpenzi mtazamaji, baada ya kusikiliza maneno mazuri ya bibi harusi wetu mtarajiwa, kuna kitu kidogo tu hapa anataka kukiongeza. Bibi, habari ya wewe?
Nzuri za kwako.
Safi, mambo?
Safi.
Niambie.
Poa.
Hebu shusha pressure. Mbona kama unaogopa ogopa hivi?
Ah, siogopi, niko vizuri.
Umesema umetokea kwenye familia ya Mr. and Mrs. nani wewe?
Nimetokea kwenye familia ya Mr. and Mrs. Samson Mkani Kasanda.
Bwana Samson Mkani Kasanda, sijui ni wenyeji wa wapi hawa?
Ni wenyeji wa mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda.
Mwenyeji wa mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda. Kwa mfano, kwa asubuhi kule nyumbani unasalimianaje?
Inategemea ni nani unamsalimia. Kama ni baba unasema tata, kama ni mama unasema ima.
Hebu wasalimie basi wageni waalikwa kule nyumbani wao. Hebu waonjeshe kidogo tu.
Murere.
Na wenyewe wanaitikiaje?
Sasa inategemea na wao, wengine wanasema turere, tumeamka salama, inategemea na wao watakavyojibu.
Basi hebu tueleze bibie, leo hii wazazi wako, ndugu na jamaa na marafiki wamekuandalia usiku mzuri, bonge la send off. Sijui unajisikiaje?
Kipekee namshukuru Mungu kwa sababu ni furaha na sio watu wote wanapata fursa kama hizi, ni watu wachache. Kwa hiyo nafurahi sana na namshukuru Mungu sana mpaka kufikia hatua hii.
Vipi kwa kifupi unaweza kutueleza hii hatua uliofikia leo uliiwaza kwa muda gani hasa?
Kikubwa ni ndoto ya kila binti kufikia hatua hii. Kwa hiyo binti yoyote huwa na matarajio ya kufikia sehemu au hatua hii niliyofikia mimi. Kwa hiyo huwa inaanza nyuma sana. Kwa hiyo huwezi kusema ni kuanzia lini umeifikiria. Ndio.
Mabibi na mabwana wangependa kutambua unakwenda kuolewa upande gani katika dunia hii au katika nchi yetu ya Tanzania?
Mume wangu mtarajiwa naye anatoka mkoa huo wa Mara. Kwa hiyo ni mkoa wa Mara na wao ni wenyeji wa huko.
Okay. Unaweza kututambulisha, sijui mume wako mtarajiwa anaitwa nani?
Mume wangu mtarajiwa anaitwa Emmanuel Fanuel Makorere.
Emmanuel?
Fanuel Makorere.
Taje kwa pozi basi mwenzako asikie raha.
Anaitwa Emmanuel Fanuel Makorere, ndio mume wangu mtarajiwa.
Unakumbuka Bwana Emmanuel mara yako ya kwanza kukutana naye ilikuwa wapi na kwenye mazingira gani?
Mara ya kwanza kukutana naye ilikuwa ni kwenye shughuli za kikazi. Na nilipoonana naye mimi niliona alikuwa ni kama mtumishi tu wa kawaida, kwa hiyo hilo sikuliweka akilini. Ndio.
Unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2015.
2015.
Ndio.
Ndipo hapo yeye ulipoonana naye kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Okay, unakumbuka ni mahali gani hasa mlikuwepo mpaka hili la kutokea likatokea na mpaka leo hii wazazi na ndugu jamaa na marafiki wanashuhudia hilo?
Kwa mara ya kwanza alikuwa ni mtumishi. Kwa hiyo nilionana naye tu ofisini, tukasalimiana kawaida. Ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo haya mengine yalikuja baadaye. Sikulitegemea kwanza hata siku ya kwanza ingefikia hatua hii. Kwa hiyo nilimuona tu ni kama mtu wa kawaida, ni kama mtumishi mwenzangu. Ndio.
Okay. Unakumbuka siku ile ya kwanza huyu Bwana Emmanuel sasa ndio anavunja ukimya, anakutokea bibi anakuambia I love you. Lile neno au kauli ile wewe uliipokeaje?
Mimi nilipokea tu kwa kawaida kwa sababu sikutegemea kitu kama hicho kingeweza kutokea. Kwa hiyo nilipokea tu kwa kawaida kwa sababu sikuitegemea. Ndio.
Aha. Hatimaye ukaitegemea na ukaitegemea, mwisho wake leo imekuwa kweli. Una neno gani kwake?
Kipekee niseme namshukuru Mungu kwa sababu kupitia yeye sasa mimi naenda kuitwa mke wa Emmanuel Fanuel Makorere. Kwa hiyo sikutegemea kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kipekee nimshukuru Mungu.
Kwa ujumla, ndugu jamaa na marafiki walioko hapa wamekutengenezea kitu kizuri na baadaye wanategemea uende ukawe mke mwema huko uendako. Una neno gani kwao?
Kipekee ni washukuru kwa sababu wao ndio wamefanikisha kwa kiasi kikubwa mpaka hafla hii kufikia hapa tulipo leo. Tunafurahi, tunasherehekea. Bila wao, kwa michango yao na mawazo yao na maoni yao na muda wao, tusingeweza kufikia hatua hii ya leo. Kipekee ni washukuru sana. Na zaidi ya yote, kwa matarajio hayo, Naomba tu nimweke Mungu kwa hatua hii niliyofikia ili aweze kufanikisha matarajio au hatua tunayoenda kuifikia ya kufunga ndoa.
Okay, vizuri sana. Bila shaka siku mbili tatu zijazo unatarajia kuwa mke wa mtu wewe, uende ukapate kibali cha kumiliki mtoto wa mtu. Umejiandaje kwa hilo?
Nimejiandaa vizuri kwenda kuanza maisha mapya hayo ya ndoa. Zaidi ya yote, ili kuweza kufanikiwa katika ndoa, kikubwa tu namweka Mungu mbele na mambo mengine yataenda vizuri, kwa sababu yeye kama ameamua tufikie hatua hii, kwa hiyo yeye ndiye anayejua yale aliyotupangia. Hivyo naomba aendelee kutubariki mpaka kufanikisha hilo na maisha mema ya mbeleni zaidi.
Katika maisha ya ndoa na mume wako huyu mtarajiwa, bila shaka lengo hasa ni kujenga familia. Uongo uongo?
Ni kweli.
Iwepo Mwenyezi Mungu atakujalia uzao mama, sijui ungependa kuwa na familia watoto wangapi?
Hata wawili watatu ni vyema zaidi. Saizi hali ni ngumu, kwa hiyo unatakiwa uwe na familia ambayo unaweza kumudu. Ndio.
Mumeo mtarajiwa umemshirikisha katika hili?
Kiukweli sijamshirikisha kwa sababu hajawahi kuuliza wala kulizungumzia. Ndio.
Hebu mpe ahadi yako, unamwahidi nini?
Na muahidi kumheshimu, kumpenda na zaidi ya yote Mwenyezi Mungu atubariki katika hatua tunaenda kuifikia ya kufunga ndoa.
Okay. Ulikotoka kule kuna marafiki wale, mabesti wale, ambao wenyewe pia umewaacha kwenye kundi la makapera lile, wana hamu ya kufika mahali ulikofika. Unawaeleza nini, wafanyeje waweze kufika mahali ulikofikia?
Nachowaambia ni kwamba Mwenyezi Mungu awasaidie na awabariki kuweza kufikia hatua hii, kwa sababu sisi wanadamu sisi wenyewe hatuwezi. Kwa hiyo waendelee kumwamini Mungu na wao watafikia hatua kama hii niliyoifikia ya hivi leo.
Okay. Bibi, mimi nikutakie siku njema.
Asante, nashukuru.
Nikutakie kila laheri.
Asante.
Ukawe mke mwema.
Amina.
Ukamtii mumeo.
Amina.
Na ukatii kile kiapo cha ndoa utakachoenda kukiapa siku 3 za 4 zijazo.
Amina.
Haya, nakushukuru sana.
Asante.